To my channel. And also press this bell icon.
Mbio za ubingwa zimezidi kuchanja moto zaidi kwa Yanga. Twende hapo unapofungua.
Si kwa mnyama.
Mnyama ana mbio za ubingwa. Mnyama ana mbio za nafasi ya pili.
Bana sawa, kuna taarifa pia Jonathan Sowah, lakini nataka tuanzie hapa kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu.
Jonathan Sowah.
Tuanzie kwenye mbio za ubingwa. Wao wanasema licha ya timu yao kusuasua, lakini bado wana imani na ubingwa msimu huu. Namna ambavyo unaiangalia godi Simba, tuiweke kwenye mbio za ubingwa?
Yaani Simba inataka kuwa kwenye mbio za ubingwa huku top striker wao anafanya mazoezi na under 20.
Jonathan Sowah. Alafu anataka ubingwa.
Aisee, huo mpira kweli huo.
Ama Masiana.
Bora angekuwa majeruhi. Unajua wengine wanakuwa wanapambana wakijua kwamba mchezaji mwenzao ni majeruhi. Lakini mchezaji ni mtovu wa nidhamu, amepelekwa kwenye timu ya under 20, alafu timu inapambania ubingwa. Top striker kafungiwa. Hakuna ubingwa namna hiyo. Ubingwa upatikani kirahisi. Unajua ubingwa, nakupa siri ya ubingwa. Siri ya ubingwa ipo sehemu moja. Team performance, namna ambavyo ina uwezo wa kufunga mabao. Sawa, namna ambavyo timu inaweza kufunga mabao. Na mabao yanapatikana sehemu nyingi kwenye timu. Lakini nafasi ya kwanza ya mabao yanafungwa na mastriker. Sawa? Yaani mabao yanapatikana na mastriker. Alafu baada ya mastriker wanakuja viungo washambuliaji au mawinga, viungo washambuliaji namba 10, namba 8. Umenielewa? Viungo washambuliaji, wazungu wanasema attacking midfielder. Yaani hao ukiwa nao Bwana Sanga, lazima utaonekana unataka ubingwa kwa sababu hao watu wanafunga mabao.
Wewe unavyoiangalia Simba ifungi mabao?
Simba ukiangalia kwenye hiyo idara, katika watu 10 wa Simba yuko mmoja tu. Kwenye watu 10, yaani unapotaka mabao kwenye Premier League, klabu ya Simba mtu mmoja mwenye uwezo wa kufunga mabao hata akafikisha 4, 5 mpaka hata 6 at least ni mtu mmoja Ambaye kwa sasa amebaki Selemani Lakini kabla ya Mwalimu ulikuwa unategemea awe Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu.
ambaye ni nani? Mwalimu.
Si umenielewa?
Nakuelewa.
Alafu ukijumlisha na akina Aula, ukijumlisha na hawa viungo washambuliaji kina Chama nani ambao nao watakiwa wafunge mabao ili timu iweze kuwa bingwa. Sasa hebu tujiulize mimi na wewe sasa hapa tunaongea. Simba Sports kila ukiangalia mabao yamebaki kwa Selemani Mwalimu ndo ana goli takriban goli 6. Si ndio? Nyuma ya Selemani mwenye goli nyingi nani?
Wanatafuta Matatu, mawili.
Simba. Ndio Aula si mawili, si nani moja kina Libasse, wengine moja moja hao, Chama si nani moja, unaweza kukuta Chama hata goli hana.
Hivyo uwezo una ile sifa.
Hauwezi ukawa bingwa, yani magoli yanatakiwa tengenezwe yapo. Ikitokea goli limepatikana kwenye ukuta, hiyo ni hayataki kuwa mengi, yanatakiwa kuwa machache. Yani at least kwenye ukuta upate mabao 4 5, ukuta mzima. Sasa ukiangalia kwa Yanga, na kutolea mfano mdogo Yanga. Yanga mabao kwenye ile idara ambayo unaitegemea iwape Yanga ubingwa ya ushambuliaji, Depo ana mabao 6. Dube ana mabao 6. Umeona idara ya ushambuliaji, ukienda pale Pacome Peodoh Zouzoua ana magoli karibuni 4.
Asili haya.
Asili haya basi ana magoli si 5 si 6.
Abuya anafunga.
Duke Abuya ana magoli kibao. Umeona? Viungo washambuliaji na washambuliaji wenyewe migoli tika tika. Huyo mtu anataka ubingwa. Kwa hiyo hata ukienda kwenye ukuta ukimkuta Baka ana goli 4, sio ana goli 2, nani ana moja, Ibrahim Bakari Nondo, sio Diki. Yaani hapo unaokota okota. Lakini pia kwenye flanks, fullback ya kulia na mbavu ya kushoto, unatakiwa upate assist kutoka kwa watu. Na ukiangalia kwenye numbers, Duke Abuya ana assist za kutosha pale. Ukienda Israel Mwenda ana assist takriban 5. Si umeelewa? Yaani mwaya mwaya yani.
Maji mwaya.
Joy. Umeelewa? Sasa hii timu inataka ubingwa. Lakini Simba kwa namna ambavyo ana run, Wanavyoenda kwenye mifumo ya kutaka ubingwa, unaona hawa wanataka nafasi ya pili, sio nafasi ya ubingwa. Sanga hiyo naweza ngakupa mimi shabiki ambaye si mchambuzi, lakini madini yao utakao yapate kwa wachambuzi. Lakini wachambuzi nao wamekuwa
Simba anavyocheza anastahili kuwa nafasi ya pili
kwa mujibu wa God Yanga. Simba anavyocheza ni kwamba anapambania kucheza kombe la shirikisho barani Afrika,
si klabu bingwa barani Afrika.
Champions League hana sifa za kwenda Champions League.
Hana hadhi ama
Huwezi kupeleka mtu magoli kwenye ushambuliaji kuyapata tabu, midfield zake kufunga hazifungi.
Mechi tatu hajashinda, kipindi cha kwanza hajashinda.
Mechi za ligi tu kipindi cha kwanza kushinda mtihani, anafungwa, anatoa sare first half tu. Hasa timu hiyo huwezi kuwa nayo hiyo timu kamkumbe na kucheza kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini mliwaambia kipindi Jonathan Sowah anasajiliwa nidhamu yake mbovu, wakasema msemaji akatoka atatumia nidhamu ya Shomari,
Wakatugea mpaka na sauti za Morrison anaongea Simba Day kwamba Morrison anasema Simba ni chuo. Wakatugea, lakini sisi tulikuwa tunamjua kwa sababu yule ni mtoto ambaye tumemlea sisi.
Kiko wapi sasa?
Jamani, wana Simba, hivi wakati Jonathan Sowah mnamuhitaji, hamkujua kwamba anahitajika na Yanga? Na kwa nini Yanga wamemwacha?
Hapo tunaweza ukapata jibu.
Yaani haihitaji D10, inahitaji D Yanga walikuwa na ukaribu zaidi na Jonathan Sowah kumtia ndani ya kikosi cha Yanga.
moja.
Mpaka dirisha la usajili linafika, kila mtu anajua Jonathan Sowah anaenda Yanga.
Ghafla tu.
Yaani ghafla Yanga wanaachana naye. Kwa mtu mwenye D moja, sio D mbili, D mbili nyingi sana.
Kuelewa
jambo kamkumbe kama hilo, jambo la mtu wa ovyo kama hilo. Yaani kwamba Yanga ilibidi wamchukue Jonathan Sowah kwa haraka sana. Lakini ndani ya sekunde mbili wakamwacha tu. Kitendo cha Yanga kumwacha tu, nataka wewe mwingine ujiongeze kwamba huyu kwa nini umemwacha? Nataka na wewe hapo unapita mazima unaachana naye. Hasa ndugu yangu wewe
Ni kama so Tutumie huo mfano alafu tuweke.
mfano mzito. Huo mfano mzito shekhe. Mfano mzito sana, mfano mzito sana.
Kama itendei yake Simba so. So ni kama itendei yake Simba.
Anaitendea haki.
Kwa nini?
So anaitendea haki Simba.
Anaitendea haki Simba. Haki gani unazungumzia?
Kwa sababu anawapa kile ambacho wanastahili kupata.
Walichokuwa wanakihitaji. Hiki ambacho
Hakukuwa na mgeni ambaye hamjui yule. Yaani mimi ukiniambia wewe hivi, kwani Sowah wakati asajiliwa kwenda Simba sisi tulikuwa tusemi kama yule ana shida?
Akasema sisi tunahitaji uwezo wake tu uwanjani au mengine.
Ndio maana Simba anapata wanachostahili kukipata kwa Jonathan Sowah.
Ndio hiki sasa.
Ndio iko. Akatumikia under 20, wampunguzie mshahara, sio wafanyaje, wasumbuane. Saizi hawana tena nafasi ya kusajili mchezaji wa kigeni mwingine, hawawezi kupata tena magoli kwenye top striker kama yeye. Kwa hiyo saizi wa struggle, Simba wanapata walichokuwa wanakitafuta. Na viongozi wale wanatakiwa kuubeba huo mzigo wa lawama wanachama.
Viongozi.
Yaani mimi kama kuna mwanachama wa Simba nalifumbia macho jambo la Jonathan Sowah, mimi namshangaa sana. Shabiki wa Simba ulikuwa unamjua Sowah tangu awali, viongozi wako wanamsajili na watu wanasema, lakini bado viongozi wakafanyaje? Wakamsajili na bado mnacheka nao. Yaani yule baba sisi tulimuona Zanzibar na kula umeme anadundisha mpira hivi. Pale pale mimi nilinyosha mikono juu nikasema huyu hatufai. Na nilienda nikamwambia viongozi huyu hatufai. Na akija huyu akija akilizua akasababisha sisi kukumkosa uwanjani kwa sababu eti ya kinidhamu. Shekhe, hiyo mechi tukipoteana kwa sababu hatuna steka, mwe wa kwanza kumhukumu. Sasa mechi Simba wanaenda kucheza, kocha anamtoa Selemani Mwalimu, anamuingiza under 20 beki, aenda akacheze steka.
Mwenyewe nilishangaa. Mwangosi yupo nje hapo. Waba Maseka.
Steka kuna kashafanya vitimbi tayari. Simba anaondoka pale nyau nyau ujue. Na TRA hiyo. Anatoka striker Selemani Mwalimu, kocha anafanya sabu, anamuingiza beki Mbegu aende akacheze striker. Mbegu watu wote tunamjua kama Mbegu ni beki. Lakini kocha anamchukua Mbegu anasema under 20 nenda kaokoe jahazi ucheze striker.
Wapi na wapi?
Kosa la nani? Kosa la waliofanya usajili wakamleta Sowah mwenye nidhamu mbovu ili akija akifungiwa timu ikose striker impe wakati mgumu mwalimu. Na mwalimu naye akafanya makusudi. Sitoi baada ya kumwacha Sele kamchukua beki wakati kamtia pale, hapo nataka ubingwa.
Huo ubingwa unapatikanaje?
Mechi ya mwisho na Fountain unaikumbuka? Ladaki anajiweka kamba.
Naikumbuka na leo inanikumbusha mbali kweli. Fountain Gate na Simba. Ladack Chasambi mwanangu hai.
Leo tena.
Na leo tena Ladaki.
Bana waliwakosesha ubingwa wale.
Ladack Chasambi leo na uhakika unacheza. Hata dakika 10 tu. Tumia vizuri. Tukumbushe kidogo. Dakika za jioni.
Mbuzi kaongea tena akasema tutakuwa timu ambayo tutaikosesha sisi Simba ubingwa.
Tena Isambuzi kakangu pole. Kuelekea mechi ya Simba na Fountain Gate watu wanachinja mbuzi. Na wewe ndio Isambuzi.
Unaenda naye pia amekula ile.
Amekula mbuzi?
Nimeona kama
Isambuzi kala mbuzi wa Simba.
Kala mbuzi wa Simba. Akasema Simba ametoa kafara kuelekea mchezo wa Fountain.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo mbaya.
Lakini unamuona Fountain akienda kuwasumbua Simba hii ambao mechi tatu za ligi wame
Sidhani. Wacha tukaangalie game lakini sidhani kama itakuwa na bato hilo.
Leo unamuona mnyama kila
anaweza akawa struggle kidogo, asi struggle sana. Lakini mechi itakuwepo. Mechi ipo.
Bana, shukrani sana ndugu yangu God. Natumai tutaonana kesho KMC.
Bana, kesho KMC. Jonathan Sowah. Respect mwanangu, nakubali mwanangu. Leo ulifanya una baya. We mtu tena mtu wa watu. Na wana Simba wanakukubali. Jonathan Sowah.